Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mmoja katika watu wenye hekima zao anasema ya kwamba annasu la yuhawilun faqat an yasbahu aghniya bal yuhawilun an yasbahu aghna min al-akharin. Katika maisha ambayo tunaishi, ndugu zangu, watu siku hizi stage tuliyofikia na zama zetu tulizofikia, ndugu zangu, watu katika kupambania maisha hawajitahidi kupambania maisha ili awe tajiri, ili awe na mali basi, la, bali anapigana, anajitahidi awe tajiri kuliko fulani, ampite utajiri wake. Anajitahidi awe tajiri wa dunia, anajitahidi awe tajiri wa Tanzania nzima, awe maarufu. Allahu Akbar. Ndugu zangu, kuna nukta moja nzuri sana hapa nataka niizungumze. Kuna hichi kitu ndugu zangu sisi hatukitambui katika maisha yetu ambayo tunaishi. Tukae tukitambua ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila mtu amemjalia maisha yake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kama amekujalia hapa, milele daima utakuwa hapa hapa. Mwenyezi Mungu kama amekujalia pale, milele daima utakuwa pale pale. La tandhuru ila al-akharin kaifa yaishun, usiangalie wengine wanaishi vipi ili na wewe uwapite katika maisha yao. La, Mwenyezi Mungu wewe kashakuweka hapa na yule amemweka hapa. Hata ufanye nini huwezi ukamfikia, kwa sababu Mungu ndo kashakuweka hapo na Mungu ndo kashamweka pale. Hata ufanye nini huwezi ukamshusha, eti umshushe chini na kati Mungu kamweka pale, ukamroge ukategemea uchawi umroge umshushe mwenzio. La, Mungu ndio aliyempandisha huyo mchawi wako uliyemfuata huyo, kaumbwa na Mungu. Kwa hiyo Mungu ndo kashamweka pale, hata ufanye nini huwezi ukamshusha. Tafuta maisha yako wewe kama wewe, Mwenyezi Mungu ndo anajua wapi atakuweka. Allahu Akbar. Kwa hivyo tusiangalie watu wanaishi vipi, jiangalie wewe utaishi vipi na familia yako. Nukta muhimu sana hii ndugu zangu. Leo hii sisi tunafeli katika maisha kwa sababu tunajaribu kwenda sehemu ambazo hatustahiki kwenda, sehemu ambazo sio sehemu zetu. Sehemu ya mwenzangu ambayo Mungu amemweka, hata nikikaa mimi sistahiki, siendani na hiyo sehemu. Kwa hiyo hata ukijitahidi ukakae kwenye hiyo sehemu, la, huwezi kuendesha maisha na huwezi ukafanya lolote. Hata ukifika hiyo sehemu huwezi ukaendesha maisha, huwezi ukaishi vizuri. Lazima uje kuishi pale Mungu alipokupangia, pale Mungu alipokuwekea. Kwa hivyo maisha yale ya saizi ya kati Mungu ambayo amekupangia ndio hayo hayo, mshukuru Mwenyezi Mungu. Maisha haya ya juu Mungu amekupangia ndio hayo hayo, mshukuru Mwenyezi Mungu. Maisha ya umaskini ambayo Mungu amekupangia ndio hayo hayo, mshukuru Mwenyezi Mungu. Leo hii watu wanapambana kupitana katika maisha ili ajulikane huyu ana pesa, huyu hana pesa, huyu yuko juu. Watu hawahangaiki na maisha yao, wanahangaika kwa ajili ya jamii waone ina pesa nyingi kuliko mwingine. La ilaha illallah. Na ndio maana ndugu zangu tunafeli katika maisha. Pambania kile kilichokuwa chako, usipambanie kile kilichokuwa cha mwenzio. Asanteni sana, kwaherini.